Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nia yako thabiti uliyoionyesha ya kujenga maridhiano na kukubali pendekezo la chama changu na kuniteua kwa makamu wa kwanza wa rais. Kwanza niseme Mheshimiwa, nitakupa mashirikiano, nitawapa mawaziri wote mashirikiano, nitawapa wakuu wa mikoa wote mashirikiano, na nakuomba na waomba wote, yoyote yule ambaye atahitaji ushauri wangu, milango yangu mimi iko wazi.
Ndugu zangu, hivi vyama vipo kwa sababu tu, kwa sababu haiwezekani katika nchi watu wote wakawa wana fikra sawa sawa. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa katika nchi ikawa watu wote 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 wana fikra sawa. Kuta tofauti ya fikra na mawazo itakuwepo, lakini sio sababu kwa sababu ya vyama tuhasimiane, tugombane. Vyama ni vitu vya kupita ndugu zangu, lakini nchi ipo, nchi ipo. Tulikuwa na SP hapa, leo ipo. Tulikuwa na ZNP Hizbu Watan, leo ipo. Tulikuwa na ZPPP, leo ipo. Tulikuwa na Umma Party, leo ipo. Tulikuwa na TANU, leo ipo. Kwa hivyo vyama hivi vinakwenda vikirudi kabisa kabisa. Hata baada ya kuundwa vyama vingi, vyama vingapi ambavyo vimepotea havipo? Vingi tu havipo. Mimi nilikuwa CUF, nyote mnajua. Tena CUF nambari 1 Lakini wakati nikasema nini CUF bwana? Kama alivyosema mwalimu, CCM si mama yake na baba yake. Na mimi nikasema CUF si mama yangu wala si baba yangu. Sasa nasema tuna dini moja. Inawezekana kwamba kuna madhehebu, lakini hata madhehebu Unguja si tatizo hata siku moja. Suni wapo wanafanya shughuli zao, Ibadhi wapo wanafanya shughuli zao, Mashia wapo wanafanya shughuli zao kabisa, hatuna mtafaruku huo kabisa kabisa. Sasa kama ni dini moja na majority ya Wazanzibari ni Suni, sasa kwa nini tugombane? Hata msikitini mnafukuzana, hata msikitini hutaki kuswali na mwenzako, Suni mwenzako, Muislamu Suni mwenzako, hutaki kusali naye. Unadhani unamridhisha Mwenyezi Mungu au unamkasirisha Mwenyezi Mungu? Je, tunaziweza adhabu za Mwenyezi Mungu? Tunaziweza adhabu za Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ndugu yangu, ndugu zangu, ndugu zangu, nasisitiza umoja, umoja, umoja. Sawa sawa. Lakini sisi vile vile tunao utamaduni unaofanana nchi nzima. Kwanza ni kukumbushana kwamba vyovyote itakavyokuwa sisi ni wamoja. Vyovyote sisi ni wamoja. Wazanzibari ni wamoja. Na ukweli ni kwamba tangu Rais Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi alipoapishwa, kauli ambayo amekuwa akiitoa na kurudia kuitoa ni kwamba tunataka umoja wa nchi yetu. Na si kauli tu, lakini hiyo kaitafsiri kwa vitendo. Mheshimiwa Rais aliona kwamba katiba yetu ya Zanzibar Inaweka misingi ya kuwaunganisha wananchi na hao wenzetu ambao si Waislamu, pamoja na uchache wao wanaheshimiwa katika nchi hii kabisa kabisa. Kama kuna uvumilivu wa kidini katika dunia hapanapo kuliko Zanzibar kabisa kabisa. Leo hapa mnaweza kuwa mna Mkristo hapa lakini kavaa kanzu na kofia humjui. Inawezekana. Kwani hata Rais Magufuli si anavaa kanzu na kofia na koti juu. Kwa hivyo nasema sisi tunafanana sana. Hata wakati wa Ramadhani hapa, ndugu zangu, hasa siku za nyuma, ilikuwa pamoja na Wakristo wanaruhusiwa kula Ramadhani, lakini humuoni Mkristo akila barabarani. Kama ni kula anakula ndani. Kwa nini? Kwa kuheshimu Waislamu.